Bila kupoteza, na tumeona vile vile kuhusiana na wachezaji ambao wamefanya vizuri leo. Una kipi labda cha kuzungumza kuhusiana na hii mechi ya pili kucheza bila kupoteza Simba?
Ndio hicho tunachokisema, wale wanaosubiria muunganiko wasubiri muunganiko na wasibadili maneno yao. Yaani hilo ndio tunalowaambia, wasije tena baadaye wakaanza oh, Simba hii Simba ya. Tunachokitaka sisi wasimame na msimamo ule ule kwamba Simba muunganiko bado, na nilishaongea kwamba Simba haina muunganiko tayari. Mtu kachezea tatu leo, mtu kachezea ngapi? Kachezea chuma nne. Kwa hiyo wao wasubiri muungano. Tunachofahamu sisi muungano ulishapita mwaka 64. Muungano wa Tanganyika na nani? Na Zanzibar. Huu muungano wanaosubiria Simba, muungano hakuna. Sisi tunachoangalia ni kumpiga mtu tu. Yaani sisi mwaka huu ubaya ubwela, sisi tunashinda mechi zetu. Hatumwangalii mtu.
Okay, na kuna mashabiki pia ambao walikuwa wanaibeza timu ya Simba, lakini tumeona leo mechi ya pili Simba wameendelea kufanya vizuri. Labda una kipi cha kuambia mashabiki ambao walikuwa wanaibeza Simba?
Always Simba, sawa, players of Simba prove themselves. Walikuwa wanaongea swala la nani? Walikuwa wanaongea swala la Mukwala afungi. Mukwala leo ameshafanya nini? Ameshafunga. Simba haina muunganiko. Pasi milioni 8 zile zimepigwa pale. Umeelewa? Kwa hiyo sasa si muunganiko, swala la muunganiko lishakufa, swala la Mukwala afungi lishakufa. Sasa hivi wamebaki na Ateba. Ateba afungi ingawa hajacheza mechi hata hii hata moja. Kwa hiyo sisi tunaua maneno yao moja baada ya jingine. Wamezungumzia swala la Jinchaz Hawa tayari leo kashati ya nini? Kashati ya kamba. Kwa hiyo watuambie bado nini? Yaani sisi tunawauliza bado kitu gani wanachokitaka?
Au tusubiri mechi zao, kwa sababu kila mtu anashinda mechi zake.
Na kuna watu pia walimkatia tamaa Mukwala. Vipi, labda una kipi cha kuzungumza kuhusiana na leo kipaji ambacho amekionyesha?
Nilishawaambia wachezaji wanapitia wakati mgumu siku zote. Umeelewa eh? Wachezaji wanapokuja kwenye kuanza msimu huwa wanapitia vitu vigumu. Cristiano Ronaldo alicheza mechi 5 Juventus bila kufunga goli. Na hili niliwaambia, wewe leo mechi moja tu Mukwala tayari ushaenda kufanya nini? Ushaenda kumprove wrong. Sasa je, kwa hili kilichotokea leo utaongea kitu gani? Na ndio maana tunachokisema sisi waongee lingine, lakini swala la Mukwala lishaisha.
Na leo ndo mechi ya pili jamani.
Swala la Jinchazi au alishafanya nini? Limekwisha. Swala la muunganiko nao limefanya nini? Limekwisha. Bado nini? Tunachokisubiria sisi bado kitu gani?
Bwana, tutegemee kumuona Mukwala mpya.
Sasa Mukwala gani? Mukwala yule yule.
Yule yule.
Yule yule top scorer wa ligi ya nini? Wa ligi ya dada vipi?
Kesho.
Mukwala, tuendelee.
Hebu ongea basi, kaa hapo wewe.
Tuendelee, tuendelee.
Umeelewa? Kwa hiyo swala la Mukwala lishakwisha. Swala la Jinchazi hao lishafanya lishakwisha. Swala la muungano wa timu lishafanya nini? Lishakwisha. Sasa sijui watakuja kutuletea kitu gani tena kingine.
Bwana, clean sheet ya pili Simba Sports Club. Mechi ya kwanza imepata clean sheet, mechi ya pili clean sheet. Hii ina tafsiri gani GB 64, kwa maana ya kwamba amekutana na timu ambayo striking force yake ni ndogo au uwezo wa goalkeeper wa Simba Sports Club?
Uwezo wa timu ya Simba kubwa, sio kama walikuwa waje wanakuja sema wanatulizwa na nani? Na mabeki wa Simba. Viungo katikati wamefanya nini? Wametulia. Kwa sababu muunganiko wa timu unatengenezwa na coordinator. Coordinator ni nani? Ni namba 6. Wewe umemwona yule mwamba pale katikati. Umeelewa? Anatoka Mzamiru, mwamba anarudi chini, anaingia nani? Kagoma. Vebo Fernandez anapandisha wapi? Anapandisha juu. Kwa hiyo hii moja kwa moja inakuonyesha kabisa kwamba Simba tuna viungo bora. Na ndio maana wale wa upande wa pili wale wazee wa kijani, wazee wa visamvu walikuwa wanamng'ang'ania Kagoma. Walikuwa wakosei. Umeelewa? Yule Kagoma umemwona? Ndo kashaanza nini yule? Ameshaanza kazi tayari. Karatasi zake zishatimia sasa hivi tayari ameshaanza nini? Ameshaanza kazi.
Bwana Valentino Mashaka, umemuona?
Bado wazungumze wao. So wanasema Simba hakuna namba 9. Mwalimu tatizo aliongea Kiingereza, I need someone who going to pressure. Sasa to pressure striking force. Wao wameshindwa kutafsiri, wakasemaje? Wakasema mwalimu anahitaji namba 9. Sasa unataka namba 9 gani? Valentino Mashaka tayari ana goli ngapi? Au yule anacheza namba ngapi? Umeelewa? Mukwala tayari ameshatia nyavuni. Kwa hiyo swala la namba 9 nao tayari lishafanya nini? Lishakwisha. Kwa hiyo waanzishe msemo mwingine.
Hii goalkeeper, mimi goli la Mukwala inaweza likawa tunasema kwamba linampa confidence mpya sasa msimu unaofuata.
Na hii ni kawaida, mchezaji yoyote akicheza upande wa mbele huwa mara nyingi anahitaji kufunga. Kama hajafunga mara nyingi akili yake inakuwa iko sawa kisaikolojia. Sasa ili kumjenga kisaikolojia apate goli. Na kuna watu nilikuwa nimekaa nao pale nyuma nikamwambia huyu akifunga tu tayari anafanya nini? Anafunguka. Na leo tayari ameshafanya nini? Ameshafunguka. Kwa hiyo tutarajie makubwa, tumtarajie Mukwala yule aliyokuwa anacheza wapi? Anacheza Asante Kotoko ya Ghana.
Wanasema wanakuja kwenye nafasi yao GB 64.
Wanakuja wapi?
Wanakuja kwenye nafasi yao.
Tuna pointi ngapi?
Mna point 6.
Goli ngapi?
Mna goli 7.
Labda kama atakuja wacheze na Vitalo. Ligi ya Tanzania ni ligi tofauti.
Ligi ya Tanzania usitegemee utapata timu kama wale Vitalo. Umeelewa? Yaani watu wabakie nane hapo ndo ufunge. Hicho kitu hakipo. Ligi ya Tanzania ni ligi ya kipekee. Hakuna mtu unaweza ukamtia goli nyingi mpaka uwe na mifumo sahihi. Uwe na mwalimu kijana mwenye mifumo sahihi, uwe na wachezaji miaka 25 kurudi wapi? Kurudi chini. Na ndio maana tulishasema kwamba tunafanya fresh, tunasafisha gara ili tuingize mbegu mpya. Na wewe mwenyewe umeona tumesafisha gara, tumepaka rangi gara, tumefanya fumigation kwenye gara, and then tayari mavuno mapya tayari umeona ameshaingia. Alafu mavuno yalioingia ni yale machanga. Na ile ndio maana kila siku mimi nakwambia mpira unahitaji vitu vingapi? Vitatu. Commitment, space and what and time. Sasa unapozungumzia time, at what time do you defense? At what time do you hold? At what time do you what? Do you attack? Na wewe umeona matumizi ya nafasi, unatengenezaje nafasi, unatumiaje nafasi na unazuiaje nafasi. Alafu na commitment, watu wamwage jasho. Ndio maana umeiona Simba kilichotufelisha misimu mitatu nyuma, sasa hivi hicho kitu akifanya nini? Akipo. Kwa hiyo wachezaji sasa hivi wanatoa commitment hali ya juu, kwa sababu commitment inatolewa na wachezaji wadogo wenye umri mdogo, kwa sababu hawa wana demand ya kwenda mbele. Lakini leo wewe una wachezaji miaka 35 above, hawa wanahitaji kwenda wapi? Nowhere to run.
Chama bwana, miaka mnasema umri umeenda, lakini jana akafanya mambo makubwa kule.
Sasa nikuchekeshe, nikwambie kitu. Umeelewa? Nikwambie kitu.
Tupe.
Dakika 30 za kwanza ulimuona Chama kagusa mipira mingapi?
Dakika 30 za kwanza.
30 za kwanza Chama amegusa mpira mara tatu. Umeelewa? Baada ya wale jamaa kupungua kubakia 8 ndo Chama kaanza kuonekana. Sasa wewe mfano hapa unaikuwa Chama, hapa unaikuwa Deborah Fernandez Mavambo, unaenda na nani? Namba 17 ya Chama kaivaa nani hapa Simba? Kavaa disconnector. Yaani mwanaume ambaye anaweza kufanya shughuli zote. Umeelewa? Yaani shughuli zote, ukimrudisha namba 6 anacheza, ukimpeleka namba 8 anacheza, ukimpeleka namba 10 anafanya nini? Anacheza. Sasa yule ndo mlisi wa Chama. Wewe ndo kocha sasa nakuuliza, hapa kuna Chama, hapa kuna Deborah Fernandez, unaenda na nani?
Labda mimi nikuulize wewe GB.
Unaenda na nani?
Nikuulize wewe GB 64.
Chama labda sasa hivi umlinganishe na wachezaji labda design kama kina Wesu Wesu, lakini sio yule aliovaa namba ya Chama. Yaani yule amevaa ile namba kwa sababu anajua kwamba huyu ni nani. Ile ndo namba 8 ya timu ya taifa wapi? Ya Angola. Yaani wale timu ya taifa ya Angola, ukimwona mtu anaaminiwa, anapewa kitambaa second captain wa timu ya taifa ya Angola. Ndo yule mwamba yule Deborah Fernandez. Ile mashine sio masiala. Ameenda hewani, yuko vizuri chini, yuko vizuri juu. Anajua muda gani atakuwa nikabe, muda gani nichezee mpira, muda gani nishambulie. Ile ndo wachezaji tulikuwa tunataka sisi.
Bwana, kilichotokea kwa Azam nataka twende hapa. Kilichotokea kwa Azam unakitafsiri vipi GB 64?
Mbona unanihamisha tena? Mambo ya Azam kawatafuta watu wa Azam. Mimi mtu wa Simba leo nazungumzia furaha ya Simba.
Basi GB, turudi kwenye Simba.
Umeelewa?
Tumeona mwalimu kwa muda mrefu sasa, tunaona kocha ya Simba kunaanza kuwa na mabadiliko, anayetoka na anayeingia, fitness inakuwa sawa. Hebu tujuze kuhusiana na hilo.
Aina ya makocha wako makocha wangapi? Makocha wawili. Kuna developer kocha, alafu kuna nini? Kuna utilizer kocha. Mwalimu wetu sisi ni developer kocha, na ndio maana kila mchezaji anafanya nini? Anacheza. Wao ulitarajia kama Karabaka au Barua watakuwa wachezaji wakubwa? Umeelewa? Ulitarajia mchezaji kama Valentino Mashaka? Yaani hapa leo kwa mfano kama angelikuwa yule kocha yule bwana Midevu nani yule? Aliondoka yule nani?
Benchika.
Chenchika. Wale kina Valentino Mashaka wote usingewaona. Hawa ni utilizer coach. Ni makocha ambao wanahitaji kutumia wachezaji wakubwa. Lakini mwalimu wetu sisi ni developer, ndio maana nikakwambia tajiri kijana, kocha benchi la ufundi vijana, wachezaji ni vijana, kwa hiyo wanaenda kiujana ujana.
Bwana GB, maliza na barua.
Umeelewa?
Vipi barua?
Ndio maana nikakwambia mwalimu kijana, tajiri kijana, wachezaji vijana, mpaka washangiliaji wote ni vijana.
Na huku hakuna wazee GB 64.
Eh?
Huku hakuna wazee.
Sasa wewe Simba ushamwona kuna msemaji kama design ya yule jamaa aliyosimamishwa? Yupo? Hakuna msemaji huko mwenye miaka 50 na huku wasemaji wote ndo kama sisi watoto wadogo, tajiri wetu ndo mdogo, alafu ana pesa, wachezaji ni wadogo, wana viwango vikubwa. Kocha, benchi la ufundi, mkuu wa benchi la ufundi ana miaka 43. Umeelewa? Mwalimu msaidizi ana miaka 42, mwalimu wa viungo miaka 40, mwalimu wa makipa miaka 39.
Umeelewa? Wachezaji wote average ya umri ni miaka 23. Leo unaenda kushindanisha na timu average ya umri miaka 30, wapi na wapi?
Wapi na wapi? Mimi nikushukuru bwana.
Asante sana.
Kazi na umri, kazi na umri. Kazi na umri bana. Lete tuwape vidonge Azamu.